Kwa Mola nakimbilia, nijilinde na mdhia, moyoni mpulizia shaitani.
Mwongozo wetu ni Qur'an tukufu na kauli sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani yetu ni ile ambayo inapatikana ndani ya Qur'an. Qur'ani tukufu iko wazi kabisa kuhusiana na kuendelea kwa utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitapoteza muda mrefu, nitaanza moja kwa moja. Aya ya kwanza kabisa tunafungua sura Al-Ahzab aya 41, ambapo Mwenyezi Mungu anatueleza daraja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuoa Bi Zainab binti Jahsh, na makafiri wakamshutumu kwamba huyo amemuoa mkaza mwana wake, anawezaje kuwa mtume? Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kueleza daraja lake. Aya inaanza, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijal, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu ambao wameshakuwa rijal wamebalea, kwa sababu alikuwa akisema Zaid bin Harith kuwa ni mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakanusha habari hii kwamba si sahihi, Zaid si mtoto wa Muhammad. Kwa hiyo mnamshutumu kwamba amefanya makosa, hamuelewi kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na si mtume wa kawaida. Wa khataman nabiyyin, naye ni muhuri wa manabii, yani mbora wa manabii. Mashehe wamewapotosha sana watu katika aya hii, na ndiyo aya pekee walionayo inayowasaidia wanaodhani kwamba inawasaidia kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno khatam neno la Kiarabu na ilitumika mara moja ndani ya Qur'an tukufu katika sura Baqara, katika sura Jathia na sura An'am. Mwenyezi Mungu ametumia neno hili katika maana yake asili, kwa sababu neno lolote la Kiarabu maana yake asili utaikuta katika sura yake ya madhi. Neno khatam fi'il madhi yake ni khatama. Katika sura Baqara Mwenyezi Mungu anasema khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika mioyo yao. Kwa hiyo muhuri ndilo neno la asili la khatam. Kwa hiyo maana Mwenyezi Mungu katika sehemu tatu katika sila ya maana amekwisha kuitumia katika maana ya muhuri, na Waarabu wakisema fulani kwamba ni muhuri wa watu fulani, mradi wake kwamba yeye ni daraja la juu kabisa. Sasa katika hii aya kuna neno walakin. Katika sharh yao wanatueleza wataalamu wa lugha kwamba walakin ni kitu gani. Kama utaizamia kilugha utakuta kwamba hapa kwa hakika utume unaendelea, sio kwamba umefungwa utume. Wanasema walakin lilistidrak, walakin ni kwa ajili ya istidrak. Kwa maana alistidrak dafu tawahumi min alkalam almuqaddam, na kwamba maana ya istidrak ni kuondoa shaka iliyopatikana katika sentensi iliyotangulia. Tatawasatu baina kalamaini mutaghayiraini nafyan wa ithbatan maana, na kwamba hii neno walakin huwa inakaa katikati ya sentensi mbili ambazo zinakhtilafiana kwa maana. Hii moja ikiwa ni manfi yenye kukataa, hii ya baada walakin yenye kukubali. Kwa hiyo hapa nasema kwamba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali, Muhammad si baba yeyote kati ya wanaume wenu, imekataa hapa. Sasa kulingana na kanuni ya lugha ya istidrak, baada ya walakin lazima ije sentensi yenye muthbat, yenye kukubali. Kwa hiyo kama hapa imekataa Muhammad si baba, baada ya walakin lazima kuwe na kukubali kwa aina fulani. Kwa hiyo nasema walakin rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Inaposema mtume wa Mwenyezi Mungu ina maana gani? Hiyo ndio sura Ahzab mwanzoni Mwenyezi Mungu anaelezea kuhusiana na watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba wa Kwamba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mama wa waaminio. Ikiwa wake wa Mtume ni mama wa waaminio, Mtume anakuwa nani? Anakuwa baba wa waaminio. Lakini je, wale waliwazaa wale waaminio? Hapana, ni mama wa heshima, mama wa kiroho. Vivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa baba wa heshima, baba wa kiroho wa waaminio. Kwa hiyo khataman nabiyyin hii wao inaunganisha madhumuni yaliyomo katika Rasulullah na kuyaingiza katika khatam. Kwa hiyo khataman nabiyyin, na pia anakuwa sio baba wa kiroho waaminio tu, bali anakuwa pia baba wa kiroho wa manabii watakayetokana naye. Na katika kitabu cha Tahdhiru Nas, mwanzilishi wa dhehebu la Deoband, dhehebu la Kisuni la Deoband, Maulana Muhammad Qasim Nanautawi, katika ukurasa wa 10 ameandika kwamba tafsiri ya hii khataman nabii asema Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu, bali yeye ni baba wa waaminio na baba wa manabii watakayetokana naye. Kwa hiyo wako manabii ambao watatoka ndani ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wale tunaoambiwa katika sura An-Nisa aya 70, wa man yuti llaha wa rasula, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Basi hao miongoni mwa wale walioneemeshwa Mwenyezi Mungu, manabii, masidiki, mashahidi na masalih. Kwa hiyo kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madaraja manne hapa: unabii, usidiki, ushahidi na usalihi yameahidiwa. Hii inahusiana kabisa na hii maana ya kilugha iliyopo katika khatamun nabiyyin kama ilivyoelezwa na Maulana Muhammad. Haikuishia hapo. Katika sura Al-Imran aya 180 Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba hata tuache waaminio katika hali tulionao mpaka amepambanua wema kati ya waovu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo mpaka amepambanua wema kati ya waovu. Wama kana Allahu liyudliakum ala al-ghaib, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwafunulieni nyinyi mambo ya ghaib, sio kila mtu atakufunulia mambo ya ghaib. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu akichagua kati ya mtume wake amtakaye. Yajtabi ni sio fi'il mudhari. Fi'il mudhari ni kitendo ambacho kitatendeka, aidha kinatendeka hali katika wakati ule aya hii ilikuwa inateremka au katika wakati ujao. Na maadamu wakati aya hii inateremka hakuna mtume yote aliyekuwa amechaguliwa pale. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaingia katika mustakbal kwamba huyu si mtume mwingine yote isipokuwa ni mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kupambanua Waislamu wema na waovu. Kwa hiyo Waislamu wema watawakubali mitume hao watakayekuja, na Waislamu waovu watamkataa mtume atakayekuja. Haikuishia hapo. Mwenyezi Mungu katika sura Al-Imran aya 82 anaonyesha ahadi ambayo alishika na manabii. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma ja'akum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa latansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile sura Al-Ahzab aya 8 imetaja kwa majina kabisa, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alishika ahadi ile ngumu. Ahadi inasemaje? Nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma ja'akum rasul, kisha wafikieni mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa latansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Mwenyezi Mungu sifa yake la yukhlifu al-mi'ad, huwa havunji ahadi. Ahadi alishika ni nini? Akishaleta kitabu na hekima lazima aje mtume msadikishaji. Je, Qur'an ni kitabu cha namna gani? Yasin wal Qur'an, Yasin na Qur'ani yenye hekima. Ahadi inasemaje? Ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma, kisha jaakum rasul, awafikieni mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minuna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansuruna, na kumsaidia.
Kwa hiyo hawa manabii walishika ahadi hizi kwa niaba ya watu wao. Hakuna nabii yote ambaye anayeweza kumkataa nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu manabii wa Mwenyezi Mungu wamelindwa na maasili. Kwa hiyo hapa ile ahadi walishika kwa niaba ya watu wao, waliambia pale kitabu kitakapokwisha kamilika. Kilikamilika wakati gani? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapewa katika Qur'an tukufu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na tumekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na tumekuridhia Uislamu ndiyo dini yenu. Kwa hiyo kitabu kilikamilika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikawa kimekamilika kitabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema lama ataitukum min kitabu wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma, hatua iliyofuata ni nini? Jaakum rasul. Wewe ukisema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu hapa anatueleza kabisa kwamba baada ya kitabu kukamilika, kishapewa kitabu, lazima aje mtume msadikishaji. Kwa hiyo wewe ukikataa, basi leo wazi kabisa kwamba wewe unakataa Qur'an tukufu, unakataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa kushikilia tu maana kwamba hata ni mwisho, wakati hata si mwisho. Hakuna ushahidi ndani ya Qur'an tukufu kwamba hata ni mwisho, na ile aya haikuletwa kuja kueleza mwisho au mwanzo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile aya imeteremshwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushutumiwa kwamba yeye amefanya makosa kwa kumuoa Bi Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, wakati si kweli, hakufanya makosa kwa sababu Zainab binti Jahsh juu ya kwamba alikuwa ni mke wa Zaid, alitalakiwa na Zaid, lakini Zaid hakuwa mwana wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwana wa kupanga. Kwa hiyo hizi aya tatu, sura An-Nisa ya 70, sura Al-Imran aya 82, sura Al-Imran aya 180, sura Al-Ahzab aya 33, kama utakiweka katika zama katika ile sharafu yangu utakuta wazi kabisa kwamba swala hili liko wazi kabisa kwamba mitume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema ambayo tumeahidiwa Waislamu. Kwa hiyo Sheikh akija kuambia oh, hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie kuko ushahidi wa Qur'an. Khatam nabii maana si mwisho. Khatam maana yake ni muhuri, na imetoa ushahidi. Ziko aya tatu ndani ya Qur'an tukufu ambapo neno khatam limetumika kwa maana yake asili ya muhuri. Kwa hiyo kama unaanza kusema kwamba watu unatakiwa utoe ushahidi hapo madhubuti. Kwa hiyo nimetoa aya tatu wakati huu, sio kwamba zipo, lakini kwa sababu naongea kwa mahesabu, maana tumepewa dakika 15 na naona kuna dakika moja imebaki, siwezi nikaingilia ile aya nyingine na kadhalika. Kwa hiyo nimeelezea hoja zangu, ushahidi wangu wa Qur'an tukufu unaothibitisha kwamba utume unaendelea baada ya Muhammad. Kwa hiyo tunamsubiri ndugu ya pili naye tu ushahidi wake kutoka ndani ya Qur'an za Mtume sallallahu alaihi wasallam kututhibitishia hayo ambayo anasema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo nitakuwa tena na dakika 15 za kuvunja hoja, hivyo vikao vitano tunaendelea namna hii, halafu ndipo itakuja vipindi vya maswali na majibu kama tulivyokubaliana chama. Salamu.
Dakika 15 kwamba utume hauendelei, na muda huu naomba asizidi, kwa sababu nampa sasa hivi ni saa 11 kamili, ikifika na dakika 15 awe amemaliza, la sivyo nitamkata ili tuingie katika awamu nyingine. Kwa hiyo inshallah, naomba mhadhiri wa Kiislamu Sheikh Hamimu Ali Boza uweze kuwathibitishia Waislamu kwamba utume umekoma, hakuna utume tena, ili tuweze kwenda sehemu ya pili. Sheikh Hamim, tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Wa na'ama wa yukaffir mazida. Wassalatu wassalam ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. Qala Allah azza wa jalla fi muhkam kitabil aziz: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Amin. Watukufu Islam na wale marafiki zetu ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu na ni ndugu zetu katika ada, nimesimamishwa mbele yenu ili nifikishe ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana kwamba utume unaendelea au hauendelei, na ndugu yetu amesema kwamba utume unaendelea kwa kutoa sura ya 40 aya ya 33, katika tafsiri yao ni aya ya 41. Nasema alhamdulillah, baadaye atatueleza vizuri. Na aya hiyo anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Ndugu yetu amejitahidi kwa kuogelea bahari, sema alhamdulillah, akaja akainasibisha na aya iliyomo katika sura al-Baqara sura ya pili kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 7, lakini yeye katoa aya ya 7, ndicho alichochukulia kwamba khatama ya kule na khatama ya huku ni mmoja. Haya tuangalie kama khatama ya kule na huku ni moja. Suratul Baqara aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, hakika ya watu ambao waliokufuru ni sawasawa juu yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaonya ama usiwaonye, kwao ni sawa tu. Ukiwaonya hawatakuamini, na ukiacha ukiwaonya pia hawatakuamini. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Neno hili hakulizungumza, hili neno hakulizungumza, kakata tu khatama Allahu, maana yake ni muhuri. Ahlan wa sahlan, lakini muhuri huo umepigwa sehemu ngapi? Mungu katafsiri khatama Allahu ala qulubihim, kwa maana Mungu kapiga muhuri ndani ya nyoyo zao. Sasa sijui wa muhuri, sijui Mungu alifungua vifua kwa watu au mtume kafungua vifua kwa watu akapiga muhuri, Allahu a'lam, yeye anajua kwa mujibu wa tafsiri yake. Wa ala sam'ihim, na ndani ya mboni za masikio yao Mungu kapiga muhuri. Sasa sijui imekuwa kwaje. Wa ala sam'ihim, na ndani ya masikio yao Mungu kapiga muhuri. Kisha Mungu akamalizia ghishawa, ameweka kifuniko, ameziba nta watu hawa wasisikie, kwa maana watu wamiminiwa risasi kwenye masikio yao wasisikie. Sasa tunaona kwamba hii risasi ni hii inayotengenezewa labda chombo cha simu labda kimeharibika ama redio imeharibika, ndio wanachomea, ama risasi gani hiyo hatujui.
Ama muhuri ndio ule ule, hatujui. Lakini namshukuru ndugu yangu kwa kutaka kukata aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi ninavyoelewa kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, khatama iliyotumika ndani ya Surat Al-Ahzab ni khatama ya mwisho, na maneno haya yamezungumzwa na kiongozi wake anayemwamini yeye, Khalifa Masih Ghulam Ahmad Mirza, katika kitabu chake cha Istiftai ukurasa wa 20 mstari wa 5 kutoka chini kuja juu, anasema wa anna nabiyuna khatama al-anbiyai la nabiyya ba'dihi. Ghulam anasema wa anna nabiyina khatama al-anbiyai la nabiyya ba'dihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa mwisho, hakuna tena mtume baada yake. Haya maneno anazungumza Ghulam Ahmad Mirza, ukisoma katika kitabu chake mwenyewe cha Al-Istiftai ukurasa wa 20. Sasa Ghulam yeye ndiyo kiongozi wake. Ghulam anasema Muhammad ni mtume wa mwisho, yule bwana anasema hapana, Ghulam sio mtume na Muhammad sio mtume wa mwisho, utume unaendelea. Tumwamini nani? Tumwamini Kaluta? Tumwamini Ghulam? Vichekesho. Khatama al-anbiyai, mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaluta anajua na mashekhe wote wanajua, katika Sahihi Bukhari ipo, katika Muslim ipo. Mtume anasema inna risala wan nubuwa kad inqata'at la nabiyya ba'di. Mtume anasema hakika ya utume na unabii umekatika, kuna tena mtume baada yangu mimi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhusu habari ya kusomewa vitabu ama neema anayozungumza huyu bwana, si kila neema aliyoileta Mwenyezi Mungu kuwa ni utume. Hapana, Mungu hasemi hivyo. Ukisoma katika sura Al-Imran sura ya 3 aya 103, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها إلى آخر الآية. Mwenyezi Mungu anasema hivi, enyi Waislamu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarikiane kwayo. Asbabu nuzuli ya aya hii, watu wa Madina, Ausi na Khazraji, walikuwa wamegombana, wakatofautiana, hawasalimiani, hawazikani, wala hawauziani biashara kabla ya mtume hajaenda Madina. Alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikabidi mtume afanye kazi ya kuleta sulhu baina ya Ausi na Khazraji. Ikawa wale watu wamekubaliana, wakakumbatiana, ikawa kitu hiki kimoja. Mungu ndiyo anatukumbusha kutokana na hawa watu wa Ausi na Khazraji. Sasa Mungu anawaambia hawa watu wa Ausi na Khazraji, kumbukeni neema yangu mimi Mungu niliyowaneemesheni nyinyi Ausi na Khazraji, wakati mlipokuwa mmehasimiana, mmetofautiana, lakini mimi Mungu wenu nikaziunganisha nyoyo zenu zikawa kitu hiki kimoja. Asubuhi mkajikuta nini? Ni ndugu, kwa ile neema ya kukuunganisheni. Kwa hiyo Mungu hapa hazungumzii neema kwamba ni utume, hapana. Neema Unapokuwa wewe umeponywa ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukianza kuzichambua ni nyingi. Amechukua ndugu yangu surati Nisa aya ya 69, kwayo ni aya 70. Anasema man yuti llah wa rasula ulaika ma'a alladhina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa. Japokuwa kanyaga kanyaga yeye si kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu yoyote ambaye anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika, watu wa aina hiyo waliomtii Mungu na wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye mtume wao, basi Mwenyezi Mungu anasema hao ndio watu ambao watakuwa pamoja ma'alladhina an'ama Allah, watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, sio atakuwa pamoja na wale atakaowaneemesha Mungu akusema, kwa maana ulaika ma'alladhina an'ama ni fil madhi laisa mudhari, kwa maana tamko la Mungu linazungumzia tendo lililopita, sio litakalokuja. Kama ingelikuwa litakalokuja tungejua kweli utume unaendelea. Miongoni mwa manabii, mwa watenda wema, mwa mashahidi. Sasa kuwa pamoja na rais sio wewe ni rais. Kwa hiyo kuwa pamoja na manabii sio wewe ni nabii. Ukisoma katika sura ya 6 aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim ila akhir al-aya. Enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, fanyeni toba, toba iliyo ya kweli kwa dhambi mliyoifanya. Kama wewe umetenda dhambi mpaka ukaona hapa mimi tena nikitubu Mungu hawezi kunisamehe, Mungu anakuambia tubu, rejea kwa Mwenyezi Mungu katika marejeo ya kweli, kutorudia lile kosa ambalo ulilolifanya kwa majuto na kulia. Mwenyezi Mungu atakubadilishia hayo mabaya yako yote, atageuza kuwa ni mema, atakuingiza katika pepo ipitayo mbele yake vijito, katika siku ambayo Mungu ameahidi hatamhuzunisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba sisi tutakuwa pamoja na mtume. Sasa na sisi tutakuwa mitume? Hapana, si mitume, si mitume. Kwa hiyo Waislamu, mimi nafikiri labda mimi nimemaliza, tuingie kwenye awamu ya pili, kisha tutamuuliza mtume mwenyewe, je, kweli khatama maana yake ni muhuri ama khatama una maana gani? Asalamu alaykum.
Wa alaikum. Ndugu yangu ameniachia dakika moja ya kusamalaizi kwa sababu sasa hivi ni saa 11 na dakika 14. Kwanza nakupeni pongezi za dhati kutokana na kwamba mnachunga muda na mimi mmenitia katika makundi ya kwamba nasimamia vyema mkutano wetu. Kwa hiyo inshallah hii sasa ni neema. Sasa tunakwenda kwa SheikhBakri Kaluta dakika 15 za kwake, alafu baadaye tutarudi kwa mhadhiri wa Uislamu. Japokuwa yametokea mabadiliko, lakini tunampa dakika 15 Kaluta.
Madai yake haya. Mwenyezi Mungu anasema tumeeleza Qur'ani kwa namna namna. Jambo la muhimu kama hili Shehe wetu hapa kaigusa aya hata manabiina peke yake, halafu cha ajabu kama ilivyo desturi yao wanamnukuu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, alafu wanampachikia maneno yao wenyewe, maana zao wenyewe. Anasema kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salam alisema kwamba khatam maana yake ni mwisho, la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume baada yake. Sasa kama ingekuwa Sayyidina Ahmad, hii ni akili ya kawaida tu, kama sisi ambaye angetumia, kama kweli Ahmad angekuwa ndio itikadi yake hiyo, tungekuwa na tofauti gani mimi na nyinyi? Wala msingekuwa huku, tungekuwa kitu kimoja. Maana sisi tunapingana na nyinyi kwa jambo hilo kwamba Ahmad tunadai kwamba ni mtume na utume unaendelea bado. Sasa ni kwamba haya ni kuyasoma maandishi yake kwa jicho la Kiingereza, alafu kutafuta maana ambazo zimejenga tayari ndani ya ubongo wake. Lakini kama angechukua shida ya kuisoma kwa undani kwa nia ya kutafuta nini Sayyidina Ahmad alayhi salatu anasema, yeye mwenyewe maandishi yake mengi tu amekwisha kuelezea. Hata manabii amempachikia tafsiri ya mwisho, yeye kutoa tafsiri ya mwisho pale. Khatama nabiyin daima wa Ahmadiyya tunatumia kuwa maana muhuri wa manabii. Na shekhe wetu akenda kwenye sura ya Bakara, nilidhani atakataa kwamba khatama Allahu ala qulubihim katika sura ya Bakara sio muhuri, lakini akakubali, akatoa maelezo huku na huku, anasema wale makafiri wamepiga muhuri kwenye mioyo yao, hawataamini tena. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza makafiri wa daraja la juu waliobobea, ambao waonye usiwaonye hawatoamini. Hao ndio neno muhuri limetumika kwao. Kafiri mwenye daraja la juu sana, ndio neno khatam limetumika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipotumika neno khatam, maana yake yeye ni mtume wa daraja la juu. Nyinyi mnaocheka, sikilizeni kwa makini, mambo haya yanahitaji kushabiki. Maana hapa khatam tumetoa maana wenyewe Waarabu wanavyoitumia. Waarabu wanaposema fulani ni khatam wa watu fulani, wana maana kwamba yeye ni mwenye daraja la juu kabisa, sio wa mwisho. Kwa hiyo wale makafiri kwa neno khatam kutumika, mradi wake wao ni makafiri wa daraja la juu sana. Wako makafiri ambao walisilimu wakawa Waislamu, lakini hao neno la khatam limetumika. Neno la khatam limetumika kwa wale makafiri waliobobea wenye daraja la juu sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa khataman nabiyyin, maana yake yeye ni nabii wa daraja la juu kabisa. Hakuna nabii aliyepita au atakayekuja atakayepata daraja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa khatam maana yake ni mwisho, hakuna mtume, iweje Mwenyezi Mungu alete aya? Nimetoa aya zingine kuigusa kabisa. Nimetoa sura Al-Imran aya 82, hakuigusa, ambayo Mwenyezi Mungu anasema alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima ataleta mtume msadikishaji, hakuigusa kabisa. Kama kweli hata ina maana mwisho, iweje Mwenyezi Mungu ashike ahadi hii na manabii? Nimetoa aya sura Al-Imran aya 180 ambapo Mwenyezi Mungu anasema hata waache waaminio katika hali tuliyo nayo mpaka atakapopambanua wema na waovu. Kwa kufanya nini? Kwa kumchagua mtume ambaye atamfunulia mambo ya ghaibu. Hakuigusa kabisa. Kenda kaigusa sura An-Nisa aya 70, ndio maneno nyepesi ya kushika, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani anamtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni Waislamu. Basi hao ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, ma akasema ni pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawataja nani? Manabii, masidiki, mashahidi na maswahili. Kwa mantiki yake yeye ni kwamba siku ya Kiyama Waislamu watakuwa tu pamoja na manabii huko peponi, lakini hawatakuwa manabii. Watakuwa tu pamoja na masidiki, lakini hawatakuwa masidiki. Watakuwa tu pamoja na mashahidi, lakini hawatakuwa mashahidi. Watakuwa tu pamoja na maswali, lakini hawatakuwa maswali.
Kwa hiyo Muislamu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwamba yeye ndio umati bora kabisa alioleta, hata lile daraja la chini kabisa hatakuwa nalo, watakwenda tu kuwekwa na wale wenye madaraja hayo siku ya Kiyama. Hii ndio kweli akili inakubali kwamba hii ndio maelezo ya aya hii. Kama maelezo hayo ni kweli, ilikuwaje Hadhrat Abu Bakar Siddiq akaupata usiddiq hapa hapa duniani? Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa ni maelezo ya kupotosha. Si kweli hata kidogo kwamba wale wenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatapata madaraja haya, bali watakwenda tu kukaa pamoja na manabii. Kwanza kuna heshima gani wewe uende ukakae meza moja unakula chakula na mawaziri wakati wewe huna cheo chochote? Kila mtu atakuwa anakuona wewe, wenzako wanakutazama wewe, wanaona mtu duni kabisa, hata wewe mwenyewe utajipima fikiria. Sasa ndio anatueleza shekhe wetu kwamba siku ya Kiyama Waislamu wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja watakapata hatapata daraja hata la chini, wao watakwenda kuwekwa pamoja na manabii waliopita na masidiki waliopita na mashahidi waliopita na maswahaba waliopita. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hivi, imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, bila shaka Mwenyezi Mungu watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, yakusuna alaykum ayati, watawaelezeni aya zangu. Hii ni aya ambayo imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inaeleza habari za wakati ujao. Kwa hiyo hizi aya zote zinathibitisha wazi kabisa kwamba mitume watakuja, na ndio maana Habib Boza yeye hakwenda kwenye aya za Qur'an wala amekimbilia haraka haraka. Tutakuja hapa tutaingia kwenye hadithi na nini na kadhalika. Qur'an iko wazi. Kwa nini anataka kukimbia Qur'an? Aya ngapi ametoa zaidi ya ile khatamun nabii ambayo mimi nimeshaitolea maelezo na ufafanuzi ulio wazi kabisa. Kama unakubali khatam kule katika sura Bakara, maana yake ni muhuri, ikiwa katika sura ya fi'li, kitendo. Maana kule katika sura Bakara khatama Allahu iko katika umbile la kitendo, fi'il madhi, kitendo cha wakati uliopita, yaani Mwenyezi Mungu amepiga muhuri. Hapa katika sura Al-Ahzab hii ni ismun khatam. Ismu gani? Ismu ala, jina la chombo. Sasa ni ajabu katika lugha yoyote kwamba kitendo kiwe na maana nyingine na jina lake liwe na maana nyingine. Hii ni tafsiri wanaotuletea mashehe. Anakubali kwamba kitendo Mungu amepiga muhuri, huku kwenye jina anasema hapana, si muhuri, ni mwisho. Sasa huku ndiko kupelekwa mbali, takiwa mtizame kwa makini sana hoja hizi, na ndio maana mimi nikakubali kuja katika mjadala huu ili watu wapate fursa ya kusikiliza pande zote mbili hoja ambazo tunazotoa. Kwa hiyo hapa ni wazi kabisa kwamba Qur'ani tukufu ukichukua sura Al-Imran aya 180, sura Al-Imran aya 82, sura An-Nisa aya 70, na hii nimeongeza sura Al-A'raf aya 36, ambapo Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kwa lugha wala isiyokuwa na mpenyo au pindo, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, bila shaka watakuja mitume kutoka miongoni mwenu watawaelezeni aya zangu. Faman ittaqa wa aslah, basi atakayemcha Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri, wala khawfun alayhim, haitakuwa hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Sura Bakara aya 214 pia inatuthibitishia jambo hili. Mwenyezi Mungu katika aya hii anaeleza sunna yake kwamba unapoona ikhtilafu zimetokea katika umati, basi uelewe kwamba ni upotevu umeshatokea. Kwa hiyo anafanya nini Mwenyezi Mungu? Kuchagua manabii. Anasema kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja, hawakuhitilafiana wakati huo, lakini walipohitilafiana, fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin, basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii wenye kuleta habari njema na wenye kuonya. Kwa hiyo Pale umma wa watu walipokhtilafiana na kuwa makundi makundi, sunna ya Mwenyezi Mungu ni nini? Alileta manabii, na ndio maana tunaambiwa imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, watafikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watuelezeni aya zangu, watatoa maelezo sahihi ya aya za Mwenyezi Mungu. Tukirudi kule kwenye ile la nabii ya baadhi, Sayyidina Ahmad na wanazuoni wengi wa Ahmadiyya, hata mimi nimeshaieleza mara nyingi sana, baadi maana yake nini katika Kiarabu? Baadi haina maana finyu ya Kiswahili tu, baada ya kizama, hapana. Ndani ya Qur'ani tukufu tunaambiwa fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi ni hadithi gani baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake wanazoamini? Je, kuna kitu baada ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu huwa al-awwal wal akhir. Kwa hiyo pale Mungu kasema baada, bali mradi wake ni kinyume, min ghairi. Kwa hiyo maana moja ya baadi ni ghairi ni kwamba hatakuja mtume yeyote ambaye atakayekuwa kinyume nami, bali wote watakayokuja ni lazima wawe wafuasi wangu. Akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema ar-risalatu wan-nubuwata kad inqadat. Hatujaingia kwenye uwanja wa hadithi, lakini kwa sababu ameleta ana aya inabidi akimbilie kwenye hadithi. Anasema nitaingia kwenye hadithi, tayari nishaingia kwenye hadithi siku nyingi sana. Aya atapata wapi kwamba kuna utume baada ya Muhammad? Utume na unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utume wa kuleta sheria. Yaani hata kuja mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayeleta sheria mpya. Na hii habari wameelezwa kina Abdul Karim Shahrani wa Jailani na nani, wanazuoni wengi wanasema kwamba mtume wa kuleta sheria ndio uliokatika, sio utume wenyewe. Kwa sababu sasa mwenyekiti, hii ni fujo analeta bonge, kwa sababu sisi tumeeleza jana kwenye maswali, wakati mtu anaongea sio ndio tuko kwenye mjadala, tuko kwenye mhadhara. Wakati mimi naongea utakiwa tupe mwenyekiti, unatakiwa ukalie swala hili, mweleze ubonge au atoke kama hana nidhamu ya kuweza kuongea, atoke. Huyu atoke hapa au mwambie akae kimya.
Haya,
Wakati mimi natoa sana nipotezea time zangu.
kwa hiyo bonge kaa kimya, nyinyi kaeni kimya, tusikilize bwana. Endelea bwana, bado dakika moja.
Kwa hiyo unabii wa kuleta sheria ndio hautokuja, lakini manabii wa kufuata sheria Muhammad ndio hao tumeambiwa imma yatiyanakum rusulun minkum. Kwa hiyo pia kuchanganya watu ukaleta tawili zingine ambazo sizo zinazoeleza. Hizi aya zote ambazo nimezisoma za Qur'ani tukufu, hebu zieleze, zinaeleza kinyume na haya ninayosema. Wewe unasema wewe hakuna mtume, jana alisema kwamba hakuna hadithi itakayokuja Qur'ani, tunakubali. Sasa wewe unanileteaje hadithi wakati nimekutolea aya zaidi ya 4?
Sallallahu ala Muhammad. Asante sana. Inshallah.
No, tumepatana.
Nasema hivi, wewe umeongea dakika ngapi?
Kama ni maswali, maswali tunasema swali linaulizwa dakika 5 na kujibiwa dakika 5.
Basi inshallah.
Swali moja linatoka huku na swali moja linatoka huko, ndivyo tulivyopatana. Sio mtu akae dakika 15 hana hoja, amekimbia sasa, anataka kuna nini?
Haya basi, sasa tunakwenda kwenye maswali. Kaluta. Kaluta.
Kama ni maswali, tunaingia kwenye kipindi cha maswali, dakika 5 swali kujibu swali, na mimi nauliza.
Asante sana. Sasa tunaingia kwenye maswali, dakika 5 swali, dakika 5 jibu, dakika 5 swali, dakika 5 jibu. Sasa 5. Sasa inshallah swali la kwanza litaulizwa na Haji Kosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-umma wa jala dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu ambao si Waislamu, ni mambo ya ajabu na ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu unapozungumza vitu lazima utoe ushahidi. Sasa unaposhindwa kutoa ushahidi, ndio maana mara nyingi mimi nasema makadiani ni makafiri. Mara nyingi tu, hata leo natamka hivyo. Wewe kama unao ushahidi kweli, Ya utume unaendelea. Sasa huyo mtume anaendelea ni nani? Kwa sababu mitume wote waliokuja wengi wametajwa ndani ya Qur'ani. Sasa kama Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad ni mtume, ndani ya Qur'ani katajwa katika aya gani? Unatakiwa kwanza hili swala ulijibu, na najua utakimbilia kwenye sura ya 61 aya 6, maana ushaanza kutamka Ahmad Ahmad. Mtume wenu haitwi Ahmadi, mtume wenu anaitwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad. Ahmad ni jina la baba yake. Mungu hana kawaida ya kuwataja mitume majina ya baba yao. Mitume wote wametajwa wenyewe majina yao direct. Mfano, ukisoma sura ya 37 aya ya 139, Mungu anasema wa inna Yunusa lamina almursalin, hakika ya Yunusu ni miongoni mwa mitume. Sura ya 37 aya ya 123, Mungu anasema wa inna Ilyasa lamina almursalin, hakika Ilyasa ni miongoni mwa mitume. Ukisoma sura 27 nafikiri aya 18 surati Namli, Mungu anasema wa Dauda, no, ni sura 21 aya ya 78, wa Dauda wa Sulaimani idh yahkumani fil ardh, kawataja mitume hawa kwa majina yao. Sasa tunataka ututhibitishie hapa kama utume unaendelea na Mirza ni mtume, katajwa katika aya gani ndani ya Qur'ani? Sitaki dakika 5 hapo hapo. Salamu alaykum.
Na
Asante sana. Kuna maswali mengi tu ambayo
subiri basi, subiri ndugu yangu. La ilaha illa. Wewe hujaulizwa unajibu. Sasa ukiulizwa utajibu vipi? Haya, ndugu zangu Waislamu, tunakwenda kwenye meza ya maswali. Ndugu yetu ameacha swali, nadhani mmeliona, na ameziacha dakika 2 hapa. Maana yake kwamba tunakwenda kujibu swali ambalo limewekwa kwenye meza, na mjibuji sasa hivi ni Kaluta, dakika 5.
Aya kibao za ndani ya Qur'an tukufu hakuzigusa, alafu unasema hakuna ushahidi. Labda tueleze watu kutokana na akili, lakini kila mtu anashuhudia kwamba nimetoa aya za Qur'an na yeye hakutoa aya za Qur'an. Kwa hiyo ushahidi gani zaidi ya Qur'an tukufu? Ndio ile aya Mwenyezi Mungu anasema fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi ni hadithi gani kinyume cha aya za Mwenyezi Mungu na aya zake wanazoamini? Sasa nyinyi inaonekana hamuamini aya za Mwenyezi Mungu, mnajibu Waislamu, mnaamini hadithi. Nimetoa hapa aya, alafu anasema huyo ni mtume gani? Alafu mwenyewe akajua kwamba nitatoa aya gani, anasema huyo jina lake sio Ahmad, bali jina lake ni Hadharat. Sijui ni mwanazuoni gani ambaye anaelewa aelewe kabisa kwamba Hadharat maana yake ni mheshimiwa, sio jina. Hadharat, Mirza, Ghulam, haya ni majina ya ukoo ambayo kwa desturi ya kabila lao majina ya ukoo ndio yanaanza mwanzo, jina la nani lake linakuja mwishoni. Baba yake alikuwa anaitwa Hadharat Mirza Ghulam Murtaza. Sasa yeye baba na mtoto alikuwa na jina moja. Msitaki kuwadanganya watu. Cha msingi kwamba ni wapi huyo mtume amekuja. Hiyo aya ambayo umeitoja, umeisema sura ya 61 aya 7, Mwenyezi Mungu ameeleza wazi kabisa, wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na kupasheni habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu, ismuhu, jina lake Ahmad ni Ahmad. Mbele imeeleza sifa za mtume huyu, wa huwa yudaa ila Islam, akaitwa katika Uislamu. Hiki ni kipengele wakina Mimboza huwa wanakikwepa kabisa, hawataki hata kukigusa. Hapa inasema huyo mtume Ahmad atakapokuja, yudaa ila Islam, akaitwa katika Uislamu. Hatuoni popote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa katika Uislamu, lakini alipokuja Hadhrat Ahmad, mashehe wote wakaungana wakatoa fatwa kusema huyu jamani ametoka nje ya Uislamu, kwa hiyo tunamwita huyu aje katika Uislamu.
Asante sana. Dakika 5 zimekwisha. Asante. Asante.
Sasa ni zamu yangu mimi kuuliza, jibu baadaye.
Subiri basi, subiri basi, subiri basi. Ndugu Ibu atakuja na kusamalaizi dakika 5 hizo hizo katika majibu yako. Swali lako.
Asante sana. Dakika 5 zangu nitauliza maswali yangu ndani ya dakika 5.
Swali la kwanza, Hamim Boza amesema kwamba khataman nabiyin maana yake ni mwisho, hakuna mtume yeyote atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Hadhrat Isa bin Maryam atakapokuja, ambaye yeye anamsubiri, neno khataman nabiyin litakuwa na maana gani? Ya mwisho au ya muhuri tunayosema sisi? Kwa sababu Isa bin Maryam atakapokuja katika siku za mwisho atamkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, na yeye ndio tunaambiwa baada yake kiama kinakuja. Kwa hiyo jamani, mimi huku sisi tuko na nani, mjadala ni kama wewe unaweza nenda kule, wewe kama tumekuwa kuja kama kweli hata maana yake ni mwisho, wewe unamsubiri Isa bin Maryam, jua kwamba alipata utume kabla, lakini atakapokuja baadaye tunaambiwa yeye atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sahihi Muslim, mara nne Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kuwa Nabiiullah Isa wa ashabi. Swali la pili, tunamwomba Hamim Boza atutolee tafsiri na maelezo ya aya hii ya sura Al-Imran aya 82 kwamba Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima, kisha aje mtume msadikishaji, basi ni juu yenu muamini na kumsaidia. Lingine la pesa tano zangu, namwomba Hamim Boza atoe maelezo na tafsiri ya aya hii. Mwenyezi Mungu alisema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha. Kwa sababu mashoka na tabia kuzikwepa na kuzikimbia aya. Kwa hiyo katika kipindi hiki mimi nataka atoe majibu.
Haya, dakika 5 zimekwisha. Haya, dakika 5 zimekwisha.
Mtume anakuja mwingine. Nani huyo mtume atakayekuja? Yule mpaka sasa hajamtaja huyo mtume, anasema ni Ahmad. Sura ya 61 aya ya 6, maneno yale kayazungumza Nabii Isa, anasema mimi baada ya kuondoka atakuja mtume baada yangu mimi. Yule anasema ni Ghulam Ahmad. Kwa hiyo hapa mjadala umeisha. Kama ni kweli anaposema kwamba Ghulam anakuja, ina maana bado hoja ya Sheikh Hamim Boza ina uzito kwamba Muhammad ndiye wa mwisho. Sijui mnanielewa hiyo Islamu? Na kama hakutajwa Mtume Muhammad katika sura ya 61 aya ya 6, huyo mtume aliyekuja nani? Mbona hajamtaja yule ndugu zangu? Sasa atutajie huyo Ahmad aliyetajwa hapa nani? Atuambie kati ya Mirza na Mtume Muhammad aliyekuja nani? Nabii Isa, hayo maneno aliyosema, wakala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musadikan lima baina yadai. Nani alikuwa anambashiria? Kama alikuwa anambashiria Mirza, kati ya Mirza na Mtume Muhammad aliyekuja.
Sijui mmeelewa Waislamu? Dakika zetu hapa bado mbili. Tunarudi kwenye swali la msingi kwamba sura ya 61 kama alivyosema Haji Riko ni kwamba aliyazungumza maneno haya ni Nabii Isa. Sasa baada ya kuondoka Nabii Isa kaja nani? Huyu Ahmadi ndio Mirza au huyu Ahmadi ndio nani? Sasa ndugu yetu ameambiwa kwamba alijibu hili swali, na sasa hivi ilikuwa ni taimu ya muhadhiri kuingia kuuliza swali, nampa dakika 3 ajibu hili swali.
Mwenyekiti, naomba twende na utaratibu. Nimeuliza maswali yangu hapa, huu sio wakati wa mimi kujibu maswali.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Kujibiwa swali langu, wakati wa mimi kujibiwa swali langu.
Asante sana.
Na hilo swali ambalo ameniuliza, tumenipa dakika 3 hapa, nitaka kufafanua tu kwamba namna gani unawaruhusu watu wako wanakwepa kujibu maswali yangu.
Haya,
Mimi sijakataa kujibu hilo swali, hilo swali ninalijibu, lakini nimekuuliza maswali yangu hayajajibu. Hapa ametajwa Ahmad na amesema aliyekuja baada ya Isa ni nani? Qur'an tukufu imeshafafanua maana ya baada. Qur'an tukufu inasema kwamba imekuja baada ya Musa, inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Hebu nieleze kwamba kutoka Qur'an mpaka Musa kuna mitume wangapi hapo wamepita? Lakini hii inathibitisha wazi.
asante sana. Dakika 2 zimekwisha.
Mwenyekiti bwana, tafadhali, mimi hapa tulishasema kwamba wewe mwadilifu, kwa hiyo niachie nafasi yangu.
Haya, inshallah sasa hivi zamu inayokuja ni za Hamim Boza.
Nilipo dakika 3, dakika 2 inafika, kwa nini unaingilia?
Sallallahu ala
Jamani.
Waislamu, hebu subiri kidogo basi. Kaluta, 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 subiri basi kidogo, subiri kidogo. Kaluta, subiri basi kidogo, subiri. Mimi narudi tena na kuheshimu sana, usije ukaniambia hajajibu swali lako. Hawa ndio wa kwanza na kitaba unzila min ba'di Muhammad, min ba'di Musa. Haya ni majini walikuwa wanazungumza kuwaambia majini wenzao habari za maneno ya Muhammadi. Hawa ni majini walikuwa wakizungumza, ni majini. Sasa usichukue mimbadi Musa ukasema ndio mimbadi iliyokusudiwa katika 61.
Sasa mwenyekiti, mbona unajiingiza kwenye mjadala?
Unatakiwa ujibu swali. Nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nisamalize, niweke sawa watu.
Unachukua nafasi zangu, unanipa time zaidi. Sawa, tumewekeana time. Sasa wewe unajiingiza katika unachukua time zaidi.
Sallallahu ala Muhammad. Nisubiri basi, subiri, nisubiri kidogo, nisubiri, nisubiri.
Ilikuwa natakiwa dakika 5 zangu, sasa wewe unaingiza
Mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti, subiri basi, subiri.
mwenyekiti
Ahmad Mirza si mtoto wa Adam, wala sisi si watoto wa Adam. Ndio maana Mungu akatumia ndani ya Qur'ani, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sadaqa Allahu alazim. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi, enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbeni kutokana na asili ya mtu huyo mmoja ambaye ni Adam, na huyu naye Adam kutokana na ubavu wake akamuumbia mkewe Hawa. Kwa hiyo kutokana na watu wawili hao wakapatikana wanaume wengi katika ulimwengu. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesababisheni nyinyi mkiwa na shida mnaombana na kuoneana huruma, na Mwenyezi Mungu kwenu imetosha kabisa kwamba awe ndio mlinzi wenu. Bwana akachukua aya ya saa ya 36 sura ya 7, kwa sababu Mungu ametumia neno imma ya atiyannakum rusulu minkum ya kusaya ya 47 anasema qala hibitu minha jamia fa imma bas itakapokuwa umekufikieni muongozo kutoka kwangu mimi Mungu. Ina maana jamani, mwongozo haujafika? Mwongozo umefika haujafika? Sasa kwa nini tunasoma katika Qur'ani fa imma yatiyannakum bado inabaki vile vile? Kwa sababu yule elimu hana. Ndio tatizo. Tatizo hana elimu, akajua kila imma maana yake ni kitu kinachokuja. Mambo mengine yanatumika katika muda ujao, lakini ni kitu kilichopita. Kwa mfano kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Maida aya 117, wa idh qala Allah ya Isa a anta qulta linnas attakhidhuni wa ummiya ilahain. Imetumika kala, lakini kala hii sio kwamba Mungu alisema, atakaposema. Kwa hiyo ndani ya Qur'an kuna maneno ambayo yanazungumzia habari za sasa hivi na habari nyingine, maneno mengine yanazungumzia habari zilizopita na maneno mengine yanazungumzia habari zijazo. Swali Mtume anatuambia Ghulamu ndiye aliyeletwa kuja kusomea haya hapa sura ya 3 aya 164. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allaha ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika bila shaka Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani, amewafanyia wema kuwaletea mtume katika muda usiokuwa na mtume, ambaye mtume mwenyewe ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mtume huyu apate kuwasomea aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatakasa.
Piga dakika 5 Uweze kutoa ushahidi. Mimi nakupa nafasi ueleze tu Mirza kwamba aliyekuja baada ya Muhammad ni Mirza.
Wewe sio mfano ni jibu wote vile. Tusikiane, wewe mama katika dini ya Kiislamu.
Basi unasubiri, subiri kwanza. Mimi kweli nimempa dakika 15. Kwani unafikiri Kaluta, mimi sisi na wewe leo tutakuwa tumemaliza?
Tumalize, lakini uadilifu utumike.
Ndio nasema uadilifu utakapotumika ni kwamba
Mimi ninahoji hapa muda uongee dakika 15 na
sikilize basi, ingia mkutano, nimekupa dakika 5.
au hii ndio sababu kulingana kuleta mashtaka.
Kama hoja haijajibiwa subiri basi, na kama hoja haijajibiwa kesho tunarudi tena hapa, sawa sawa Waislamu.
Kesho tunarudi kama tunakuwa na hali ya uadilifu kama ya leo.
Utakuwepo uadilifu.
Leo
Haya, dakika 5.
Okay. Kwa hiyo nabii ambaye ameangazwa kwa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo atatokea. Hii ameitisha Hamim Boza, na hii ndio khiana wanafanya mashehe kukudanganyeni nyinyi, nyinyi mnawapigia takbir.
Anaitwa nani?
Lakini subiri, wewe wakati wangu usiniingilie tafadhali. Sayyidina Ahmad amesema hapa kwamba hakuna nabii isipokuwa yule ambaye atang'arishwa angazwa kwa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo atakuja ndiye Ahmad. Hiyo ni pointi moja, amemletea kitabu mwenyewe ni Islam. Halafu amesema Yesu akija hatakuwa mtume, akasema nionyeshe kitabu. Nenda kafungue kitabu cha Muslim, kitabu al-Fitan, Sahih Muslim, kitabu al-Fitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nne amemtaja Isa atakayekuwa kwamba atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unakuja unadanganya watu hapa, unasema kwamba hatakuwa mtume. Unapiga takbir, ile takbir itakuja kama kipozo wewe, kwa sababu Sahih Muslim nendeni mkafungue hii, mtakuta mara nne Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakuwa nabii. Alafu akasema ya bani Adam, si wanadamu bali ni watoto wa Adam. Tazama jinsi anavyochanganya. Rudi kwenye aya hii sura ya 7 aya ya nani? Ngoja hapa kaifunga hii maksudi ili sionekane, lakini mimi nimeshaziweka hapa. Tazama.